Simama mahali palipo. Amezungumza juu ya habari ya ushuhuda aliyekuwa nao pia, lakini kweli wakati nakutana naye kwa mara ya kwanza, Mungu alinisemesha kwamba kuna vitu ambavyo kwenye familia yao au kwenye ukoo wao inatakiwa atumikie ile miungu. Ni kweli hata kwako unaweza kukuta kuna madhabahu ambayo inakutesa, inakufuatilia. Si kila kifungo kinaweza kuondoka tu, wakati mwingine kwa kuombewa. Wakati mwingine sadaka yako ndio inayosababisha kile kifungo kiondoke. Maandiko yanasema Ibrahimu alitoa sadaka. Mungu alimwahidi kuwa atapata mtoto, lakini alikaa kwa muda mrefu mtoto hakuweza kumpata. Pale alipowakaribisha wale malaika watatu, akatoa yule mwanandama, akaitoa sadaka, akajikuta anapokea ahadi ya uzao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akapokea ahadi ya uzao. Ukija kwa mtu mmoja anaitwa Manoa, sema Manoa, sema tena Manoa.
Manoa. Manoa.
Manoa naye mke wake alikuwa hazai, lakini mwisho wa siku mke wa Manoa alikuwa akienda kuokota kuni. Anaporudi nyumbani, wakati anaokota zile kuni ili apike chakula, akakutana na mtu mmoja aliyeitwa malaika, akamwambia mwakani muda kama huu utapata mtoto. Lakini mke wa Manoa alipokwenda kumwambia mume wake, mume wake aliingia kwenye maombi akasema, naomba yule mtu wa Mungu aweze kurudi.